Mrisho Gambo kutokurudi, la kwanza nilitegemea lisirudi. La kwanza nilitegemea lisirudi, japo ni ndugu yetu tulikuwa tunampenda sana, kwa sababu CCM huwa sisi tuna mtindo wetu wa kwenda pamoja. Lakini naona ndugu yetu huyu Mrisho Gambo alikuwa anataka kujifanya ni mpinzani ndani ya CCM, kitu ambacho kilitunyima sisi maendeleo. Unajua maendeleo ya wananchi huwa yanakwenda kwa pamoja, yanaletwa na watu pamoja. Kwa mfano, kuna mradi unatakiwa kuendelea, labda wa halmashauri, fedha zimeletwa kama zilivyoletwa zile bilioni 20 ambazo zilirudishwa. Hapo kulikuwa kuna malumbano fulani kwamba aonekane yeye ndio amefanya, wenzake wanamkwamisha kwa sababu hataki kuwaona wenzake kwamba wako pamoja. Kwa hiyo wenzake walikuwa wanakwamisha ili ile ubinafsi wake usionekane. Kwa hiyo sasa hiyo kwetu sisi wananchi ilikuwa ni hasara, kwa sababu yeye alikuwa anataka apate sifa peke yake, awe mbunge wa Arusha peke yake mwenye sifa, tofauti na watu wengine kama madiwani, wakurugenzi na watu kama hao. Sasa yeye alikuwa anaminya hiyo demokrasia, alikuwa anaminya uhuru wa watu kufanya kazi na wao wakaonekana. Kwa hiyo mimi kwa kweli sijisikii vibaya kwa jina la Mrisho Gambo kutokuletwa, kwa sababu hata mimi ningekuwa nina uwezo wa kwenda wa kuwa kamati kuu, mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa halmashauri kuu, ningeshauri lile jina, huyu ndugu yetu tunampenda, lakini apumzishwe kwa kipindi hiki ili ajifunze namna ya kwenda na wenzake pamoja. Na tutamuomba mbunge atakayechaguliwa, na natumaini Makonda atachaguliwa, na kwa kuwa ameonyesha ubunifu wake wa kwenda na watu wenzake pamoja, nina hakika kama Mrisho Gambo atatulia, atajifunza kwa Makonda, atajifunza kwa makada wengine miaka ijayo, na kuna fursa nyingi ndani ya CCM. Kwa hiyo nataka kumshauri asiwe na wasiwasi, awe mtulivu, awe msikivu. Sisi tupo. Uadui wetu sisi na Gambo sio wa binafsi, ni uadui wetu katika kutaka kuleta maendeleo. Mimi nimepokea vizuri kuliona jina la Mheshimiwa Makonda, kwa sababu ndiyo jina ambalo hata mimi nilikuwa nalitegemea nilione kwanza, alafu kwa furaha kubwa nitumie ushawishi wangu pia kuhakikisha tunapata mbunge bora, mbunge safi, mbunge mbunifu kama alivyo Mheshimiwa Paul Makonda. Kwa hiyo mimi kusema pamoja na wengine walioletwa, lakini Arusha tumefurahi zaidi baada ya kusikia jina la ndugu yetu Paul Christian Makonda, mkuu wetu mkoa mstaafu.
Nimefurahia kwa Makonda kuteuliwa kuwepo pale, na Makonda najua ni lazima atakuwa amechukua ile jimbo, kwa sababu Makonda ana maono. Makonda kwa muda mfupi sana amechangamsha huu mji, amefanya mambo mengi, na sio mwenyeji wa hapa, amekaa hapa kwa muda mfupi tu, lakini ameshachangamsha watu na watu wameshamjua. Kwa hiyo ni mtu anayeweza kuwa mbunge wetu. Mbunge aliyekuwepo hakuwa msikivu, kwa sababu alikuwa anapita watu tu, anakwenda kukaa kwa watu kwenye vikundi vikundi, anakusanya kusanya watu wake. Sasa sio, hatukuchagua mbunge kwa ajili ya kukusanya watu wawili watatu akawatengeneza ili ndio awe mbunge wetu. Tunataka mbunge wa watu anayekubalika kama Makonda. Makonda kwa muda mfupi, kila mmoja mpaka watoto wadogo wanamjua. Umenielewa? Ndio mbunge ambaye tunampenda sisi na tunamtaka mtu wa namna hiyo, mtu mwenye kuamsha amsha, mtu anasogelea watu wenye shida, anasogelea watu wenye matatizo yao. Sasa.
Sasa ni mapambano ya hoja na sera. Kinachopingwa sio hoja, sio mtu, ni hoja. Kwa hiyo vigezo vinaangaliwa vingi: ushirikiano, mahusiano yako na watu, kazi za wananchi. Hiyo ndio vigezo vikubwa vinavyoangaliwa. Lakini mimi siwezi kulaumu Chama cha Mapinduzi au chama changu kwamba kimefanya makosa, kwa sababu ni utaratibu uliozoeleka kwenye chama kwamba anaweza akashinda wanne akarudisha wa kwanza, anaweza akashinda wa kwanza akarudisha wa tano, na huo ni utaratibu uliozoeleka kwenye chama kwamba chama kwanza, mtu baadaye.